Tena hii ngoma inatoka tarehe 12 ambayo ni kesho. Hamsingo cha mtoto kabisa.
Ah, manager.
Nakwambia.
Single hiyo kubwa ambayo kina Don Jazzy wanaicheza, kina Davido wanacheza, wanafurahia.
Alafu mbona nyinyi wanamuziki au waandishi wa bongo mnashtuka sana wanamuziki wa Kitanzania wakiimba nyimbo wakicheza hao wasanii? Kwani hao si wasanii wenzao?
Lakini Davido msanii
Ngoma kali. Wewe ukisema Davido anacheza ngoma unajua ngoma kali. Don Jazzy kumwa anacheza ngoma, ngoma kali. Yaani ngoma imepita kwa kifupi.
eti kaibahatisha, wanakuambia kaibahatisha Harmonize.
Waimbe na wao sasa kama amebatisha. Kama kuloga ni uchawi rahisi, nenda kaloge na wewe. Kama kabahatishe basi nao wakaloge au nao wabahatishe. Kama wanakubahatisha ni kitu cha kawaida.
Diamond anakuambia mimi nitaachia nyimbo ambazo nikiachia hata nikiimba makikitikitiki watu wanasikiliza tu, mimi naruka nayo.
Unajua muziki ni ajira. Sasa ukikurupuka ndo kama wasanii wetu hao. Lakini Harmonize amejitafuta, amejipata. Na Harmonize wa miaka 5 mbele au 4 mbele sio huyu. Harmonize anajitafuta kweli kweli. Harmonize anajitafuta muziki wake upeleke international. Harmonize anapambana kweli kweli yani. Na ndo maana wasanii wenzake wote wanamrespect. Na ndo maana hata nyimbo zake zina akili. Na ndo maana anatumia muda mwingi sana wa kufikiria nini nikikiimba, wapi kitafika, wapi kitagoma, wapi kitaenda. Sasa Harmonize ni msanii fulani ni wa tofauti kabisa. Kabla hajatoa kitu basi anakifanyia kitu kwa jicho la tatu kabisa. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoamini, Single Again tutaisahau muda si mrefu.
Lakini wanakuambia bado ya moto ile, kwa sio muda wa Harmonize, kwa sio muda ambao Harmonize alitakiwa kuachia nyimbo nyingine.
Ya ngoma ngoma ya moto, ngoma ya moto hapa tayari, ngoma ya moto huko nje ndo nakusumbua. Na bado inaendelea kusumbua. Sasa hatuwezi kusubiria ngoma isumbue wakati ngoma imeshapenya hadi duniani. Kwa hiyo kabla haijaisha hamu tunatoa kitu kingine. Nani ndio Single Again? Wana watch na huko. Mambo yanakuwa bam bam.
Eti kaiotea.
Hapana, mziki huwezi kuotea. Kama ungekuwa unaotea mziki basi hata kina Mwambino wangeotea. Lakini usimuona kimya, hamna kitu.
Anakuambia ingekuwa Diamond nyimbo kama ile ingekuwa viewers milioni 100 sasa hivi. Harmonize ukipita.
Diamond nani sasa ngoma zake alizoimba hizo angepata hizo milioni 100 hizo, mbona hana mpaka sasa hivi? Hana mipango bana. Mwambino sasa hivi mipango hana.
Sasa alitoa yatapita.
Iko wapi sasa?
Yatapita. Eh?
Wewe unaisikia hapa tulipo hapa?
Anakuambia ilikuwa hit song kuliko hata hii single.
Hapa tuko gorofa 3, gorofa 4 hapa. Tunahojiana hapa kitu nasikia Single Again huko chini tu. Au wewe umesikia atapita hapa au atakwisha? Haiwezi kuisha, ni hapo tu. Shida zipo mpaka tutavyoondoka sisi. Hayaondoki hayo.
Zuena ukipita mtaani uisikii?
Ah we. Wewe bro unapa mtono umesikia Zuena? Zaidi ya Single Again. Kwenye mwendo kasi Single Again.
Akwambia
Ukiwa kwenu Single Again. Huyo Mwambino mwenyewe Single Again hadi nyumbani kwake na watoto wake anasikiliza. Wewe unadhani Single Again ni?
Zuena ndio nyimbo bora ya mwaka 2023 toka ulivyoanza mpaka sasa hivi.
Sio kweli. Ah. Bora mwaka. Mbona msanii bora amechukua Harmonize? Kaengo nyimbo bora mwaka kwa kesa angechukua msanii bora mwaka yeye. Swaga hana mipango hana. Akae chini ajitafakari anakosea wapi, aache kupiga piga kelele.
Nani? Diamond.
Huyo makaa mawe mimi simuiti Diamond sasa hivi. Aimbe mziki.
Hataki kuingia kwenye tuzo za vijana watoto wadogo. Akwambia mimi sitaki, akwambia sitaki kuwekwa kwenye tuzo za watoto wadogo mimi.
Ndio alikotoka huko huko. Katoka huko Mbagala, Dar Live.
Eti tuzo hadi Harmonize anashiriki.
Yeye kipindi hiko anashiriki, watu walikuwa wapo wapo na alikuwa anachukua. Alichukua tuzo 5 na Wema Sepetu akampa 6. Kwa hiyo sisi hata tuchukue tuzo ya MTV nini sijui, hatuwezi kugomea tuzo za nyumbani. Basi hata tutaheshimu, ndio imetulea na ndipo ambayo imetufikisha mpaka hapa tulipo. Kwa hiyo Harmonize hata kama achukue tuzo za BET, atususi tuzo hata kuku akimweka pale Basata, tunagombea naye huyo huyo.
Hivi Dingano, ukiangalia kidogo kwenye muziki wetu wa Tanzania hapo, ukiangalia hawa wasanii wakubwa wanaoifanya, ukichukua Alikiba, Vanny Boy, Harmonize, Diamond, hivi unaonaje muziki wetu kwa sababu unaona umeshuka ama unazidi kwenda hivi? Na kama unaenda, msanii gani ambao au wasanii gani ambao unaona unaupeleka? Sema ukweli wako.
Harmonize anapambana sana kupeleka mziki hapa kulikotoka. Kama Diamond aliupambania mziki kuutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani, Makonde naye ameutoa mziki kuutoa sehemu fulani kupeleka sehemu fulani.
Hivi ushakaa siku moja ukakubali kazi ambayo ameifanya Diamond Platnumz?
Yeah.
Kazi gani ambayo unaikubali ya Diamond?
Ana nyimbo mzuri.
Ambayo alishai kuzifanya
Zuena.
Sio, unaielewa? Kwa ukikaaga mwenyewe unasikiliza Zuena.
Angepiga mayai mule ngoma ingeenda mbali.
Ikipiga?
Angetia mayai mle ndani.
Hadi Kiingereza.
Lakini si ameimba kama yuko Mbagala.
Kumbe uchawi kumbe ni kumbe Kiingereza.
Sasa umeona single again, si mayai ndio maana watu wametoboa na Drake wanacheza huko.
Wanakuambia
Angeimba Kiswahili singefika toka Davido.
eti kaimba broken mule, hamna Kiingereza wanasema.
Davido angekubali.
Eh?
Davido angekubali. John Jazz, Breeze, Beat.
Wanakuambia ameelewa biti tu. Eti mdundo ndo mkali, lakini Harmonize kaimba vitu havieleweki.
Mdundo mkali, maneno yale ndio anayagusa kwa sababu ile nyimbo huo mioa hujaoa unacheza chumbani huko na mkeo, yani mkeo amelala wewe unacheza, wewe mlala mkeo anacheza. Ndio uzuri wa ile ngoma. Haibagui. Hata uwe na mke umeoa au hujaoa, ikipigwa tu lazima ufanye hivi. Umetoka na mkeo mko baa mnakula mbili tatu nini bia kadhaa nini na chips kuku nini, ikigongwa tu mmoja wapo lazima atikise kichwa. Hamna atakaye kaa kimya. Ikipigwa ziona. Nikuulize? Si matatizo hayo? Wakati mimi na matatizo. Wewe vipi? Lakini single wageni popote inagongwa.
Wanakwambia sasa hivi Marioo na Paula penzi limewaka moto kweli kweli.
Namuonea huruma sana Marioo.
Kwa nini ndugu yangu?
Amuulize Harmonize. Amuulize mjomba Kimbulu.
Kapata mtoto mzuri Marioo.
Mtoto mzuri wapi?
Kisi live.
Wewe subiri wamletee cheki za vikoba, michezo. Ndio ataona yeye. Acha kwanza wale raha, wanamsaulisha kwanza, wanampa raha mwezi mmoja, miwili, mitatu. Ndio vinaanza vibomu sasa. La nuclear. Saudi Arabia. Marekani. Yeni nyinyi.
Anamuita daddy.
Marioo ni msanii mzuri, lakini pale alivyojiingiza pale na tunaenda kumkosa msanii wetu.
Acha basi hayo.
Nakwambieni.
Marioo.
Wasanii wa kibongo wote wanaimba mziki mzuri, wakishajiingiza kwenye mapenzi tu wanapotea. Nakwambia hivyo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kujiingiza kwenye penzi Marioo la na Paula anaenda kupotea kimziki?
Kwanza hawavutii, pili sio kopi halisi. Ni kama kamchongo kamchongo tu kapo kapo pale. Ila mwisho wa siku mimi namuonea huruma sana Marioo. Marioo ndugu yangu, umeenda kuisha. Unajizika mwenyewe mzima mzima. Utatoka hapo na mifupa tu na utakuja kuniambia. Wale sio watu wazuri.
Mama mkwe anamkubali Marioo, Kajala kamkubali Marioo.
Duka si limefungwa lile?
Duka lipi?
Duka la Paula si limefungwa? Mipango hamna. Ndio maana mchekesha chekesha huku. Afunguke aende CRDB pale atoe kidogo, watu waende Dubai wakale bata.
Unataka kusema kwamba Marioo ndo atalifungua ile duka la Paula?
Na ataweza kwanza? Ndio maana nimekuambia kisubutu tukaisha. Duka limefungwa.
Baba Levo anamwambia Rayvanny, bwana nilikwambia ndugu yangu, pale hamna watu pale, matapeli wale.
Anajionea sasa hivi.